Unajua bwana, mwanamke uzuri, mwanamke usafi, mwanamke mabegi. Kuna mabegi ya kila aina, lakini begi ambalo linakuwa zuri la kubeba lazima liwe size fulani hivi. Ushanielewa? Yaani size fulani hivi ambayo ukibeba unajisikia. Na mimi mabegi haya nimeyapata Zuri. Zuri ni sehemu nzuri sana. Na nataka kujua kitu kimoja jamani, wapenzi wangu. Hivi mabegi kazi yake ni nini? Maanake tunapendaga kubeba mabegi lakini huwa hatuelewi huko ndani tunakuwa tunabebaga nini Aunt Sadaka. Maanake unakuta tu mtu kabeba, lakini ndani ya begi tukienda kufungua
Mimi
kwanza haijapangwa, wengine wana mairizi, yani ni shida, ni shida, ni shida.
ashinde. Ashinde kwa jina la Yesu.
I am telling you, mtu anaona tu
Begi ni stara ya mwanamke. Begi ni stara ya mwanamke. Yaani huko ndani kuliko vivurugu vurugu vyako vyote, huku umebeba mkononi, huku umebeba mkononi, huku umebeba mkononi.
Yeah.
Naitazama begi kama stara, naitazama begi kama organizer, naitazama begi kama courier.
Organizer kivipi? Inafanya nini?
Nimeshika kalamu, nimeshika funguo ya simu, funguo ya gari, nimeshika simu, nimeshika wallet, mkono huu mmoja siwezi.
Huwezi kubeba kwa wakati mmoja.
Aha.
Kwa hiyo hivi vitu vyote ninavikusanya natumbukiza ndani ya begi. Lakini nina uhakika kuna mtu atakuwa na definition tofauti kabisa. Materi.
Mama Teri.
Mama Terry, begi, tukiwa tunaongelea begi.
Mimi hii la kusema begi, mi nataka kuwaeleza tu kwenye harusi ile ya Harry na Meghan.
Yeah.
Ehe, watu walimwona malkia kabeba kibegi na anaingia kanisani kule. Kukawa na huo mjadala Uingereza.
Yeah.
Queen anabeba, malkia anabeba begi. Hivi kwenye begi ya malkia anaweka nini mle ndani?
Anaweka nini?
Kabisa.
Eh.
Malkia anaweka nini kwenye begi? Kwa hiyo begi ni tutasema ni kifaa ambacho kilianzishwa toka enzi za kina Cleopatra, malkia wa Misri huko, kwamba mwanamke una vifaa fulani, hasa vipodozi unaviweka mle ndani. Lakini si vipodozi tu, na vihela kidogo uwe navyo mwanangu, na vitu vingine vingine, vihifadhio vingine vya mwanamke unaweza ukaweka ndani.
Na vitu vya
Sasa kwa sisi sasa hivi ya leo wadada, utakuta ana lipstick, ana makeup, ana nini, yani vipodozi podozi nini, lakini anasahau kitu kimoja muhimu sana,
Vizazi vya leo. Ni muhimu.
kanga
kanga.
Hivi kanga ni muhimu kubeba kwa mwanamke
ndani ya
Kanga ni muhimu
kuna?
begi sana,
kubeba kwa sababu unaweza ukawa katika mizunguko yako, katika nini, unajua vile vitu halahala lolote limetokea, hauna kanga, hauna nini, unaumbuka.
Yeah. Ala lolote limetokea. Yeah.
Unaona ghafla, unajua ile umepata pressure, nguo
nguo imepasuka,
Na madaladala ya Dar es Salaam.
imepasuka, umefanya nini, unapata, unaona, yeah, inabidi
Mpaka madirishani inabidi upande.
Wengine
Jamani.
upande.
wanabeba mitandio.
Hata mtandio eh.
Hata mtandio pia unaweza
Chochote cha kujistiri.
Na hii mitandio ndio imetuondolea kanga, ujue Mama Teri.
kukustiri.
Lakini Mama Terry, mitandio mingine ni mepesi.
Yeah, ni kweli.
Nakubali, na kuna mingine sio mepesi sana. Nasema kama mtu hana kanga, unajua wanasema japo uwe na, yani heri nusu shari kuliko shari kamili. Japo uwe na kile cha hifadhi kidogo cha kujihifadhi kuliko ukose kabisa.
Yeah.
Lakini wangapi tunabeba hiyo mitandio na hizo kanga?
Hapo sasa.
Lakini pia ndani ya handbag kama mtoto wa kike ni vizuri sana taulo za kike zikawepo.
Yeah. Yeah. Una nipe tano mwana.
Na extra pants lazima ziwepo.
Ndio tumesema vihifadhio.
Umeona? Vihifadhio hivyo sana. Unajua mtu mwingine ukimwambia vihifadhio hajapata picha vizuri.
Vihifadhio vya mama. Anaelewa.
Taulo za kike lazima iwepo na kubeba extra pants, yani lazima uweke mle ndani.
Inategemea. Sasa mimi unataka kunibebesha taulo ya kike.
Hata kama
Mimi hapa unataka kunivalisha, unataka kunibebesha taulo ya
Yeah!
nimesema mtoto wa
kike.
Taulo.
kike Mama Teri, wewe mtoto wa wewe ni mama wa wewe ni mama na grandmother.
Sasa na mimi mtoto wa kiume. Sema mama. Mama wewe sio mama, wewe unabeba, si ndio?
Mimi nabeba.
Basi sasa useme mama, wewe sema kwamba wale ambao bado wanahitaji hizo taulo, lakini useme kila mwanamke abebe taulo, mimi sibebi.
Umesikia? Yani ndio maana nimemwekea mtoto wa kike, nimeweka mtoto wa kike kwa mantiki kwamba wasichana wengi unakuta amebeba kasimu kake namna hii.
Alafu ndani yeah.
Umeona, au amebeba ka wallet tu kadogo hivyo. Umeona, ameweka tu lipstick mle ndani, ameweka wanja, umeona, lakini abeba handbag yenye kukuwezesha
Yeah.
Kupunguza mizigo.
kuhifadhi vitu vyako. Unakuta mtu mwingine analia, simu yangu imeanguka, simu yangu imeanguka. Ni kwa sababu alikosa mahali sahihi pa kutunza.
mahali pa kuhifadhi.
E bwana, leo Women Matters tuko sehemu nyingine, tuko sehemu inaitwa Zurii House of Beauty and Spa. Wametuwezesha kutudamshisha na kufanya haya yote tunayoyafanya. Women Matters tuko ndani ya sehemu inaitwaje hapa jamani, building.
Jamani, Dafri
Ah,
Dafri Market.
Market.
sasa jamani, mimi kwani shida iko wapi?
Ila naomba
Dafri Market
Dar Free Market.
Lili, naomba usirudie kusahau hilo jina.
Aya, sasa.
Maana ni mara ya tatu nimekukanga.
Yeah.
Afu ni mtoto wa mjini wewe.
Dar Free Market. Sawa, tuko Dar Free Market. Jamani, Zuri.
Iko wapi Dar Free Market?
Nzuri.
Iko Oyster Bay, ya?
Yeah.
Dar Free Market iko kwenye mtaa wa Ali Hassan Mwinyi.
Asante.
Ukitazamana kidogo iko karibu na yani pembezoni kwake kuna ubalozi wa Kenya na usoni kwake kuna ubalozi wa Ufaransa.
Asante.
Na karibu sana na viwanja vya Leaders Club.
Umeona eh?
Nice. Sasa ukishaingia hapo Dar Free Market kuna maduka mengi, lakini duka moja ambalo ni muhimu kuliko lote linaitwa Zurii House of Beauty and Spa.
Zuri House of Beauty and Spa.
Na kwa wale ambao wanaongea kilugha cha watu wa Songea kama mimi, yani ni nyumba ya uzuri, nyumba ya urembo, nyumba ya kupendeza.
Ya urembo.
Kwa wale wanaoongea kilugha
Yeah.
Ukiingia Zuri
Kibantu.
Ukiingia Zuri, Mama Terry anasema
unatoka mzuri.
Unatoka mzuri.
Lazima uwe mzuri.
Maana anaweza kusema House of Beauty.
Shansoma. House of Beauty.
Wangoni wenzangu hawaelewi.
Mashallah.
Sasa wapenzi wangu, asante, asante sana. Wamama, nina shida moja ambayo ni shida ambayo inawapata wanawake wengi sana. Na hii ni shida ya UOGA. UOGA ni janga la taifa, especially kwenye maisha ya mwanamke. Mwanamke anaogopa vitu vingi sana. Mwanamke ananyanyasika kwenye ndoa. Kuna ndoa nyingi sana ambazo tunazo, lakini unakuta mtu anaumia na hawezi kusema kwa sababu anaogopa akisema kuna mambo fulani yatatokea. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nataka tukiongelee hiki kitu kwa sababu kuna mama mmoja ametutafuta, anasema yeye kila siku mume wake anamfanyia vitendo vya ukatili. Nikamuuliza kitendo cha ukatili kipi anakufanyia? Anasema akija kutoka anakotoka anataka kufanya mapenzi na mimi, na akifanya mapenzi na mimi ananiumiza. In quotes anasema kubaka. Literally ni kama anafanyiwa mapenzi kwa maumizo makubwa na nguvu na mwanaume. Akanifuata akaniuliza, dada Lillian, kuna kitengo chochote ambacho naweza kuripoti kwamba mume wangu ananibaka? Dini yao wao hawa ni Mkristo, lakini ni Mkristo Mkatoliki. Anasema of course tendo kama hili ni tendo la ndoa, yani there's no way unaweza ukaenda ukasema a husband has baked me, you know. Sasa mwanamke kama huyu tunamsaidiaje? Na anaogopa, anasema nikienda kwa ndugu jamaa na marafiki hakuna mtu anaweza kanielewa kwamba ninapitia maumizo kama haya. Nimeona nilete katika meza ya Women Matters tuiongelee, tujue ni nini cha kufanya.
Mimi sikubali kwamba eti hana mahali pa kulizungumzia kwa sababu yeye ni Mkatoliki.
Karibuni wa mama.
Kwa sababu ninavyofahamu mimi kuna mafundisho ya ndoa ambayo wanafundishwa vijana wawili, mvulana na msichana, kabla hawajaoana.
Yeah. Sawa.
Kwa Wakatoliki hamwezi kufunga ndoa bila kufundishwa hayo.
Inawezekana hajafunga.
Kuna mafundisho na anasema kabla hamjafunga ndoa mnafundishwa, kuna mafundisho maalum ambayo mnafundishwa, na katika hiyo kufundishwa hakuna ubakaji.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ana nafasi kabisa ya kwenda kwa padri ama baba paroko, akaenda akazungumza kwamba mlipokuwa mnatufundisha kabla hatujaoana hapakuwa na ubakaji.
Na kusema
Na ni kweli kabisa kwamba ubakaji unaweza ukatokea katika ndoa, pamoja na kwamba hili jambo, unajua tatizo ni kwamba mambo mengi haya ya ndoa yanakuwa yani imewekwa kama siri moja kubwa, siasa moja ngumu sana sana sana, hayatakiwi kuongelewa, hayatakiwi
yana siasa fulani ngumu sana. Ukipigwa mambo ya familia, ukibakwa mambo ya familia,
Familia. Mambo ya familia.
mambo ya hilo sasa ndio linaloleta maafa makubwa sana.
ukinyanyaswa mambo ya familia.
Sijui kwa sababu gani watu hawataki kuyazungumzia hayo, hasa yanapohusu kwamba mwanamume anamtendea mwanamke. Mara nyingi sana kuna kizungumkuti kinachotokea hapa katikati, lakini ni lazima tuzungumze kwamba jambo hili, tendo linaitwa tendo la ndoa,
Mama Terry, siku hizi hata mwanamke
Yes, ni tendo la ndoa.
na hapa tunazungumzia wanandoa. Hili tendo la ndoa linakuja kwa mapenzi yake, sio tendo tu la hivi hivi. Jamani, mimi nasema wakati mwingine sisi binadamu tunaposema tendo la kinyama tufikirie mara tatu mara nne. Wanyama hawafanyi hivyo, wanyama hawafanyi hivyo. Ukimwacha mnyama chui, chui ndio anabaka, anambaka yule mwenzi wake, anamlazimisha kwa lazima, lakini wanyama wengine wote hawabaki, hakuna kubaka. Umeona eh? Hakuna kubaka, wana namna wanaobembelezana.
Wana namna wanaobembelezana,
Mfano mzuri jogoo
Lakini
wana namna.
mpaka anashawishi mahali ambapo hata chakula hamna, anaita
Yeah.
Tena nakwambia hivi, vizuri sana Mama Kaisi umesema jogoo.
njoo hapa.
Unajua jogoo ana mashairi, unajua jogoo ana mashauzi.
Yeah.
Jogoo wewe unajua uongo wa jogoo anaomdanganya yule tetea. Jogoo na uongo wake, tetea yule anavyokuja, tetea yule anazungumza.
Namfuatiliaga sana jogoo.
Tetea anakuja anasema, tetea anakuja anasema sina nguo, sina nguo, sina nguo, sina nguo.
Anamwaga sera,
Kumbe kile
Anatoka jogoo, upesha anaenda anateremsha mlei
umesikia hii?
Bega.
wake ule, anateremsha bega, anamwambia utapata kanga, utapata kitenge, utapata dira. Anamteremshia yule, sina nguo, sina, utapata kanga, utapata kitenge, utapata dira, utapata kila
Tena kwa dansa maalum, dance maalum.
Kwa style.
ana moves, anatoa moves. Huyo ni jogoo. Mpaka mwishoni tetea mwenyewe anakubali.
anakaa chini.
Bata vile vile anashawishi, anakubali. Ushamwona mbwa na kulamba wanalamba, ashakumsi matusi. Lakini tunawaona wanyama wana njia kubembeleza, kuomba. Sasa wewe ni mwanadamu mwenye nyama na damu na roho ya Mwenyezi Mungu ndani yako pamoja na akili na maarifa, na unasema huyu nimemuoa, ni mwenzangu, nimemuoa kwa mapenzi. Tendo la ndoa ni tendo takatifu kwa sababu ndio linaloleta uumbaji. Unakuwa co-creator na Mungu, unamsaidia Mungu katika uumbaji unayopata na mtoto. Leo unakwenda unamparamia mwenzio, unaparamia tu. Mimi nasema hivi Lilian, kwenye ndoa kuna kubaka.
yeah.
Kama unakwenda bila mapenzi, unaenda ukavu ukavu, kwanza hata ile sehemu haijakuwa tayari.
Yeah, yeah.
It's true, very true. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa, alafu utumie hata mafuta ya aina yoyote. Ya jamani, unaenda unamparamia mwenzako tu hivyo, si sawa. Yale si mambo ya kuparamiana, ni mambo ya kubembelezana na mambo ya kutayarishana. Mnafanya tendo la ndoa na Mwenyezi Mungu analibariki.
Lakini mama, nina swali.
Sasa hapa mnaenda mnaparamia, unaenda unabaka tu.
Nina swali, huyu dada ambaye yuko kwenye ndoa anawezaje kusema kwamba mume wake kambaka? Kwa sababu kila dini inasema mwanamke ni mali ya mwanaume. Kwa hiyo pale ndio inapokuwaga ngumu pale mwanamke anapoenda kusema nimeingiliwa kwenye nimeingiliwa, ya sasa tuna ripotije hili jambo?
Hata kama ni mali yako, hata kama ni mali yako, hata kama ni mali yako, unaponitumia kwa namna ambayo sio sawa, mimi mali yako pia natakiwa kusema, kwa sababu hata kama mimi ni mali yako, ndio uniingize majeraha, kwa sababu inawezekana kabisa huyu mwanamme anapokuja mpaka akaja kuingia bila kabla mwenzake hajawa tayari, ni wale ambao ikiinuka imeinuka, lazima iende kazini, sawa. Hana self control huyu mtu, na yeye hana hata ule muda basi wa kujenga mazingira kwamba mke wangu, hebu tujiandae leo leo leo, let's enjoy. To them, sisi tunasema we make love.
Yep.
Kwa wao they don't make love. Kwa wao they having sex, and to them it's purely sex. I just crude, cruel.
Crude sex. Crude sex.
Nataka niingie mimi, cha muhimu ni mimi kuingia na kufanya na kumaliza na kumwaga, sawa. Anachokitafuta ni kuondoa stress ndani yake. Hafanyi lile tendo kutafuta connection na mwenzake, na ndiyo sababu ile anachokifanya kile kitendo ni ujambazi wa namna ya kuibu, kudhulumu hisia za mke wake.
Yeah.
Na uangalie pia ni ujambazi wa kudhulumu uwanauke wa mke wake. Anadhulumu thamani ya mke wake. Huyu mwanamke ameolewa, alitakiwa hili tendo alienjoy, alitakiwa hili tendo alithamini, na ilitakiwa hili tendo limpe thamani. Unfortunately, mwanamke ambaye yuko na mwanamume wa sampuli hii akishamaliza thamani yake is down,
I'm telling you.
Yeah.
iko chini, hakuenjoy kwanza. Pili, ameingiliwa tu pu pu na kutoka. Inawezekana sasa, bahati mbaya, hawa watu wa sampuli hii sio wale watu wa dakika mbili.
Yeah.
Watu wa sampuli hii ni wale ambao they can go. Kwa hiyo they go.
Kwa hiyo ni wesi kuliko kukopa, ni
Ndio maana anaumia.
Ni worse kuliko kukopa.
wesi kuliko kukopa.
Kopa.
Lakini tena
Madeni haya hayalipiki.
Deni hili halilipiki. Ndio sababu ninakwambia deni hili sio tu linaumiza hisia, Lakini linaondoa thamani yako. Mbali ya kuondoa thamani yako, linakuachia majeraha.
Majeraha.
Ehe, ambayo ni mbaya zaidi, umeona eh?
Majeraha physical ambayo inawezekana kesho hujahili yale majeraha, amekuja ameingia tena.
Kuongeza, yeah.
Kwa hiyo kila wakati unaishi in terror.
Very sad.
Lakini kutoka mwanzo ilikuwa hivyo.
Hujui ni Mama Terry, naomba
Kutoka mwanzo ilikuwa hivyo, ina maana alivyomuoa tu yule mwanamke akaanza kumbaka, ama imekuja baadaye?
Mama Terry, hivi
Vitu huwa vinabadilika, hii ni baadaye.
vitu naweza nikakwambia wazi kabisa, hivi vitu havikuanza leo. Hivi vitu tangu the first time wameanza it was like this.
Alimuona anafanya namna hiyo.
Lakini unajisemea kwamba huyu mtu tukiendelea na mimi nikiweka manjonjo haya na manjonjo
Unajipa moyo kwamba atabadilika.
Ah, mna manjonjo hapo
haya, basi yani nita facilitate change ninayotaka kuiona. Lakini this person happened to be a most selfish person. Ni mnyama, ndani yake ana unyama wa kuumiza.
sana.
Mimi nataka ni
Mimi nimesema wanyama hawafanyi hivyo Bwana Sadaka.
Na pia psychological, ngoja nikwambie Mama Terry, wanyama wanabembelezana, lakini at this point ndio ile point ya huyu jambazi, ndio muda wake wa kudhihirisha wanaume wake wa kishenzi.
Wanyama wanabembelezana. Wanabembelezana sana kabla ya hilo tendo. Hana utu.
nani Lilian, nataka
Na kweli wa kishenzi.
Yeah.
It's the point ambapo ana
nijibu kidogo tofauti kidogo.
Yeah, tafadhali.
Ni kidogo nataka nijibu tofauti kidogo kwa namna mbili au tatu.
Tafadhali.
Namna ya kwanza niseme hivi, anasema habari ya kwamba je, kwenye ndoa kuna kubakwa? Ameuliza swali, kwenye ndoa kuna kubakwa?
Kwenye ndoa kuna kubakwa kwa sababu
Namba mbili, nipeleke wapi malalamiko yangu?
True. Kabisa.
Nataka nimuulize swali atakapokuwa anafuatilia, anampenda?
Ehe. Sawa.
Kwa sababu huwezi kusema nipeleke wapi wakati kuna ndani niko nda kumdhalilisha.
Okay.
Yaani akipeleka kokote maana anamdhalilisha, anafunua utupu.
Okay.
Kumbuka mwanamke ameambiwa akaufiche utupu wa mumewe, akayafiche maaibu, aifiche aibu ya mume wake.
Sawa. Sawa. Okay.
Mwanamke uko hapo kwenye ndoa kwa ajili ya kutunza heshima ya mwenzio.
Hata ukibakwa.
Okay.
Ngoja mimi nikwambie, nitajibia kitu cha kubakwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja Lilian. Kuna mambo yako kwenye ndoa hutakiwi kuyafunua kuyapeleka namna hii kwenye mitandao. Na wanandoa wanawake, tabia ya kupeleka mambo ya ndani kwenye mitandao ni tabia mbaya. Kwanza lazima aelewe, ni tabia mbaya.
Sawa.
Wanakuwa ni wanawake wasiofundwa kimungu. Unajua ukishafundwa kimungu huwezi kwenda kupeleka jamani, mimi mume wangu anitosheleze. Inamaanisha wewe ni wa mtandaoni.
Yeah.
Wewe huna adabu.
Tunazungumza aende kwa paroko, akamweleze paroko, sio kupeleka kwenye mitandao.
Wewe huna adabu. Lakini kama umefundwa katika Mungu na umepewa mume wa kuishi naye, unapelekaje habari za mimi sifikishi kileleni? Upuuzi, shindwa,
Kwa
Umeona?
acha.
marafiki, yeah.
Ngoja mimi nikwambie,
Usibadilishe.
mimi nakurudisha pale, huyu
Usiende kwingine.
sitaki kutoka kwenye pointi yangu.
ananiingilia na kuniumiza kila siku.
Ngoja, ndio narudi huko.
Hapana, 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 hapana.
Sitaki kutoka kwenye pointi yangu.
Yeah.
Kwanza swali langu ni hili, unampenda?
Anakuumiza.
Inamaanisha kama unampenda, lifikishe kwa watu wanaowakuzunguka wewe, waliobeba ndoa yenu.
Wahusika.
Ndio nilichosema
Sawa.
Moja hiyo moja ina A.
mimi.
B, ongea na mpenzi wako, mfundishe.
Hai.
Mimi nataka nikwambie Lilian, wanandoa wengi hawajui kufundishana vitu.
Very good. Yeah. True.
Sawa? Unakuta mtu anaingia kwenye ndoa, ashaenda kwa watu kadhaa, ashajua namna ya watu kadhaa, mapigo yao na vitu vingi na hali zao. Alafu anapokuja kwenye ndoa anaanza kucompare, anaanza kulinganisha.
Anaanza kukulinganisha. Yeah.
Umeona eh? Hiyo nayo sadaka lazima
Sio kwenye kubakwa.
Very barbaric, very
iangaliwe. Umeona?
Sio kwenye
Sasa
barbaric,
kubaka.
baada ya
Sio kwenye kubaka.
very barbaric.
kulinganisha, si umekipata kitu kutoka kule, ulikipata kule, na huyu umeamua kumpenda na kumheshimu na ameamua kuwa mume wako, mwambie basi mume wangu kiukweli, unapoingia moja kwa moja kama bodaboda
Unaniumiza.
Unaniumiza.
unaniletea matatizo, ili ni enjoy na uenjoy, ninaomba uniandae. Namba mbili, nitaka kukuambia hivi, wanaume wengi hawajatengenezwa kuwa wanaume katika ndoa. Yaani wanaume wengi sio, nisema wanaume wengi sio waume.
Ni kweli.
Umeona?
They are not husbands.
Wengi ni wanaume lakini sio waume.
Umeona? Kuwa mume ni kuandaliwa na kutengenezwa.
True.
Na lazima awekwe katika hali ya kwamba anaandaliwa. Unakuta baba wengi wanawaangalia watoto wao wanaambia wamekuwa ni kweli anataka kuoa, lakini anaangalia kwenye tamthilia humu, mtu anambusu huyu, mtu huyu anamfanya hivi, alafu anaenda kufanya kwa mke wake. Kwa mke sio hivyo, amekaa kutwa nzima na mambo mbalimbali ili aweze kufika na wewe mahali penye utamu na raha kule Kilimanjaro kileleni. Inamaanisha ni lazima umwandae na uchukue akili yake. Na ndio maana Biblia inasema enyi waume ishini na wake zenu kwa akili.
Kwa akili na
Yeah.
Mwanamke anahitaji akili afike mahali pazuri.
hekima. True.
Raha inatengenezwa na akili kwa mwanamke. Namba 3 na ya mwisho, Biblia imesema, nataka kujibia kuhusu kubakwa. Biblia imesema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7 kuanzia 5 mpaka 7 hapo.
Sawa. Sawa.
Wakorinto wa kwanza 7 5 mpaka 7. Anasema hivi, msinyimane bali mpeane.
Sasa hapo. Hey, hapo.
Sawa eh?
Hapo sasa.
Mpeane tena, msikose muda wa sala ili mkajiane tena.
Sawa. Sawa.
Biblia inaheshimu sana tendo la ndoa, na inapoliongea msinyimane, anasema tena, anaongea pale katikati, anasema ili ibilisi asiwateke.
Sawa.
Unajua kuna maumivu ya kiufahamu anayapata mtu kwa sababu ameruhusu mipenyo ya ibilisi kuingia kwenye ufahamu wake. Sababu unapolalamika kwenye nafsi, mpenzi wako ajui unalalamika kuhusu tendo la ndoa, wewe una shida na sio mpenzi wako. Sasa ili mpenzi wako afurahie na wewe ufurahie, mweleze mpenzi wako kwamba hapa sifurahii, hapa sifiki mahali pake. Mme wangu, hebu tulete hii raha ya ndoa pamoja, tuifaidi hii keki. Basi unifanyie hivi, ukinigusa wapi mimi naendaje? Ukiniwekea kile mimi ndo nasikia vizuri, manjonjo yale ndo nasikia raha. Na hapo ndipo wote mnafika kileleni 2-2. Sio inakuwa kama ile ya Simba na Yanga, Simba akampiga Yanga 5-0. Sio hiyo sasa. Ili huyu iwe 2-2 3-3 1-1, lazima mwende sambamba kifikra.
Mwende sambamba.
Ndio maana Biblia inasema kuambatana.
Yeah.
Inamaanisha nini? Kwamba kihisia, kimaumbile, kifikra, yani muambatane. Yani huyu maumbile
Sasa
Hayo ndio
yaambatane. Sasa watu
Mama Deborah, nina
tunayoyataka Mama Kaisi.
wakishapatana, ngoja nikwambie, watu wakishapatana hakuna kubakwa.
swali hapo.
Watu hawapatani ndio maana wanabakana.
Hamna, mimi
Issue ya
Nakwambia sasa wewe
nakataa. Mimi nakataa.
kunyimana, issue
utakapoingia kwenye tendo la ndoa, utakapoingia kwenye tendo la ndoa bila kumwandaa, ndio maana sasa msinyimane.
Ngoja nikueleze mama.
Sawa?
Asa kwenye kunyimana huko, mama yangu, mwanaume ameniumiza.
Tulia, tulia, tulia. Lilian.
Mama Deborah, ndo
Yeah.
Unasikia Lilian nikwambie?
tuongelee kuhusiana na hilo.
Ndio.
Mwanaume ameniumiza, amenifanyia vitu vibaya, narudi nyumbani anataka.
Ehe.
Sio kwamba ninamnyima, siko tayari kumpatia at that particular time.
Kwa sababu unakuwa na maumivu.
Na ndipo hapo unapomshika na kumfanya kinguvu
Mama
Ongea
huko.
Kaisi,
Sasa
mama,
acha Mama Kaisi.
nikiongea haelewi.
Tunapata kesi hizo za kubakana.
hapana, si kwamba si
Tulia Mama Kaisi nikwambie. Hapa unayozungumza wewe ni sawa kabisa mbele ya dunia na kwa mwanadamu.
Sawa.
Na Biblia imesema msinyimane, haijasema msibakane.
Ndio.
Sorry, Biblia inasema mpeane,
Hapana.
Mpeane.
mpeane.
Mbeane, yeah.
Haisemi mbakane.
Yeah.
Inasema mpeane. Kupeana ni kwa maridhiano.
Yeah.
Yes.
Mnapopeana ni kwa maridhiano. Aunt Sadaka nakupa hiki na unaridhia na unanipa hiki, umeona?
Na wewe unanipa hiki
Lakini kubakana, hizi kesi zinazokuja sio kwamba mwanamke hasemi, mwingine hata analia kabisa, anaumizwa na mume anajua anaumia, na anaweza akamwambia hapana bwana, hivi unaniumiza.
Unamfanyia kinguvu. Yeah.
Anamwambia hapo umekuja kufanya kazi moja, usiniambie nifanyeje mimi, hii ni kazi yangu. Umenielewa? Tunapata kesi kama hizo, watu wanabakana. Si tu kubakana, mimi nimepata mpaka kesi ya mume wa ndoa anamlawiti mke wake kwa miaka 8.
kwa nguvu,
Oh my God, oh my God.
Kwa kabla hata hili jambo halijawa sana kama lilivyokuwa sasa hivi ni free for all. Umeona, maana sasa hivi yani limekithiri.
Yeah.
kila mahali linaongelewa.
Kila mahali linaongelewa na kila mahali linafanyika.
Yeah.
Amekuja mke wa ndoa ananiambia, mimi mtoto wangu nimezaa watoto wawili, mtoto wangu wa pili ana miaka 8, toka nimemzaa ule mtoto amelia ng'aa, nimerudi nyumbani mume wangu hajaenda kwenye sehemu ambayo inatakiwa,
Jamani, why?
ananilawiti tu kwa miaka 8.
Jesus Christ. This is bad.
Na kiunoni, angalia Mama Terry, nina hizi chaini 3 za Tanzanite, gold and Tanzanite, nimeona kwa macho yangu 3. Ninapofanya fujo kabisa, nataka kuondoka. Kwanza angalia, kuna hizi Ndio ananipa, ananiambia nakuvalisha tanzanite na dhahabu kiunoni, wewe ni halali yangu.
Ashindwe.
Lakini mgongoni yule mama ana alama za kuchomwa na sigara.
Za makuchwa. Yeah.
Yule bwana anamchoma na sigara, akubali la kwa lazima amlawiti. Kwa hiyo unapozungumza mpenzi wangu kwamba Biblia inasema mpeane na msinyimane, kuwe na ridhaa wako.
Yeah. Mm.
Huyu mpaka anasema kwamba anabakwa, huwezi kujua muda mara ngapi ameshalalamika kwa mume wake, na mume anamfanyia vile makusudi, ni mume wa ndoa.
Yeah. Mm.
Kama huyu mama anayekwambia, huyu mama mimi nilimshauri kwa sababu yule mume alikuwa labda niachie, kwa sababu ni mtu anaye anajielewa na alikuwa na hali nzuri tu,
Jamani. Kichwani haiko sawa.
Mama Terry, Mama
nikamshauri pa kwenda
Yeah.
Terry,
na walienda kusolve hiyo.
Mm.
Kwa hiyo hizi kesi zipo.
Mama Terry,
Yeah.
Zipo,
Mama Terry,
Mimi
ninakubali.
Mama Terry, Mama Terry.
ninachosema, mimi naomba sadaka kidogo.
Pasipo makubaliano lazima kubakana kuwepo.
Mimi ninachosema,
Mm.
nawaeleza mabinti bila kumumunya maneno kabisa.
Aha. Sawa mama.
Sisemi kwamba mnyimane, la hasha.
Amina.
Mpeane.
Kwa raha.
Wapenzi kwenye ndoa mpeane. Na kama nilivyosema kwenye clip yangu iliyopita, msikopane. Kama mwanamume ana tatizo basi anaweza kasaidika.
Yeah.
Si lazima kwenye mikono ya Mama Terry, hata kwingine kuna watu wana kitu tunaita premature ejaculation. Ni tatizo, ni disorder fulani, ni tatizo na linaweza likarekebishika kwa kweli, lakini katika ndoa ukatili hapana. Kwa sababu kama mwanamume anakulazimisha na anakuumiza, wakati mwingine hata anakupiga kwa ajili ya hivyo, hujamnyima, lakini inakuwa yani starehe yake ni kukudhalilisha wewe, kukuacha
Kabisa. Yeah.
Na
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 majeraha.
majeraha.
majeraha
Yeah.
Hapana,
mpaka mwendo unabadilika, mwendo unabadilika na mume wako.
usife kiofisa na tai shingoni tafadhali.
True.
No,
True.
Nenda kwa wasimamizi wa ndoa, nenda kawaeleze.
Mm.
Sasa hivi tuna madawati, kabla haijafika kwenye madawati, anzia kwanza huko ambako mnaweza mkarekebishana.
Yeah.
Kuna wachungaji.
Usikae anakufanyia hivi leo, mwishoni atakufanyia vitu vibaya zaidi.
Mm.
Kuna watu wanakatwa miguu, kuna watu wanafanyiwa matendo ambayo ukisikia huwezi kuamini.
unatamani kukimbia.
Mwingine anawekewa huko limao,
Oh my God.
Kitunguu saumu, mimi
Abe.
kitunguu
nimepata that case.
No, kitunguu saumu jamani, why, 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 why?
saumu, eti kuwe na moto.
Kitunguu
Ndio
Kitunguu saumu
saumu,
nakueleza huko kwenye
where? Limao wapi?
oho,
Oh
sehemu zake.
kwenye sehemu zako kabisa,
God.
Anapokuwa kama anajisikia anaumia, anawashwawashwa, basi mwanamume ndio anaona ile ndio starehe yake. Ndoa, hakuna ndoa inayosema hivyo.
hakuna
Yaani hawa ni wanandoa.
Yeah.
wanandoa.
Wanandoa na watoto ndani ya nyumba, na
Mama Debora, mama,
Kuna hiki kinaitwa sasa ni ukatili.
watoto ndani ya nyumba, wanandoa kabisa. Ni ukatili,
Yeah, hiki kinaitwa ukatili.
ukatili lazima tukubali,
ndiyo ni ukatili.
Na hayo sio mapenzi, na hiyo sio ndoa.
ukatili upo.
Hayo si mapenzi, bali ni mashenzi.
Na sio ndoa.
Ni mapepo.
Hayo si mapenzi, ni mashenzi.